Eh.
Buda mzee.
Hmm?
Hii internet mazee na maneno man.
Eh? Umeona mambo?
Mtandao.
Eh.
Wacha nikwambie kitu moja kabisa.
Mm, mm, mm.
Si tunaendelea hivi. Hakuna kitu poa kama kunyamaza ukiget do mzee.
Oh, eh.
Usiai acha doi kuchoche man.
Kweli kweli. Mm,
Kuna huyu jamaa Khalif Kairo mazee.
mm,
Kuna dhani tu jamaa mazee amefunguka tu life vipoa nini nini, lakini the moment tu alika slay queen kwa maisha yake, mablanda zikaanza.
mm. Lazima mtu wangu. Lazima.
Unajua kuna kitu unaweza andika internet. Kuna kitu unaweza andika internet wase wa jam.
Mm, mm,
Hakuna haja kuambia ati wase wafanye job kwa bidii sijui nini ama mtu akikudis, wacha kurespond kwa hiyo energy.
mm. Ah,
Mtu akikutupia energy kaa hiyo, chunga man.
ah. Khalif Kairo manze, it is starting to smell. Iliona kwa NGC, hiyo ni Nairobi Gossip. Sijui kama ni joke ama ni reality, but amesema anataka bedsitter ya 10K na akasema
Yeah. Ai buda maze, huwezi niambia hiyo do yote amekuwa nayo tena.
ati inaweza kuwa ni joke, unajua huwezi jua. But kama ni joke, jokes kama hizo ni mbaya. Unajua hivyo?
Ni mbaya.
Unajua ni kujiitania.
Hiyo ni kujitania.
Ni kama sasa kuwa na kakitu and then uanze kuambia watu manze jo mimi naona nikirudi ghetto manze jo ghetto tukeje hata unajua God anaweza kupatia ile tunaitisha.
Hiyo unaitisha tu.
Unajua mdomo buda, unajua mdomo ni noma.
Power of the tongue bana.
Buda mdomo watu sahau. So kama ni joke ndugu, weka rada.
Akairada mbaya.
Kama sio joke, learn your lesson na ujiinue.
Move on.
Ukae ukijua kitu inaitwa skirt.
Ni noma.
Skirt bro.
Buda ni hata nimeshangaa nimeona kwa Twitter kuna baby mama wa Elon Musk manze amembandika mbaya.
Si ndio jo, jamaa alikanyaga na US jo na ajui yuko si South Africa. Unajua Elon Musk anaenda kumnukia jo. Mimi nakwambia do ya Twitter yote inaenda.
Jai support man.
Huyo dem anaweza enda tu I want half of Twitter.
Lakini pia dem pia anafaa awe mjanja, like surely huu ni Elon Musk niko na mtoi wako, si ndio?
Mm? Mm.
So umface direct tu.
Anataka do mzuri, anataka do mzuri. Labda Elon anataka kupatia na thao 10.
Oh, saa akisema okay.
Labda Elon ni wale mabuda.
Kupea
Oh, unajua Elon anakaa wale mangati. Wale wasapere anakuwaga na eka kama mbao.
mangati. Mbao.
Buda unasikia ako 80. Watu washafika 40. Unasikia sigawi shamba. Nitagawa nikikufa. Na watu washamachua.
Naenda kudate.
Watu washamachua.
Wako ready enough ku?
Jo bado wanaishi kwa hiyo keja yake ndo.
Kwa hiyo keja yake ndo.
Hataki kugawanisha shamba.
Oh,
Anasema mnataka kunigawa nikiwa hai. Mnataka kunigawa nikiwa hai. Watu washaoa.
naona kuna kwa hizi manoma za unapata watu hiyo wamekolabo na madha wamalizie buda mzae ndiye ajiondoe.
Wamalizie mzae. Sina kwambia ni wazi. Ai. Sina wazee wa sapere mtu wangu.
Oh, wakoloni mbaya
Atondo's finest, wakoloni. Alafu jua dedi, jua amepiga 90 bado wako strong.
Night na iko area.
Unasikia first born ako 50. Namwambia baba namna gani bwana?
Namna gani bana?
Utagawa shamba nikikufa. Nimewaambia mnataka kunigawa. Mnataka kuniua nikiwa hai.
Wacha nikwambie, kuna buda mwingine area palimegrow.
Mm.
Alikuwa ngana kaduka before katolewe sasa.
Mm.
Sasa huyu buda alikuwa anauzanga maziwa na kabike.
Mm. Mm.
Mpaka wa leo watu wanamtambua mazee, big up Mbotela massive.
Mm.
Mpaka wa leo huyu buda nasikia zile maploti yuko nazo mzee.
Mm.
Na utamuona katu na kabike anauza maziwa. Kabike anauza maziwa.
Buda jo, kama kuna kitu moja
Mimi niko na kitu mtu yangu, mbona nijifinye?
Buda, mi vitu kaa hizo unibojo, vitu kaa hizo unibo.
Yaani unajionyesha ka life.
Ati unaendesha bike ati na wewe ni milionea ati ai, mimi nakuambia pesa ai ni nini mzee ya.
Si tu show off lakini ishi poa. Ama kwani hiyo ni ya nini?
Ishi kwa nyumba mzuri, vaa vizuri, endesha kagari kazuri, hata kama ni ka Probox.
Bas.
Ni kagari, unaona?
Bas.
Lakini siku ati wewe ni buda unauza fegi kwa streets and then unasikia ati unajua ile plot ni ya nani?
Nyau.
Ni huyu jamaa anauza sigara. Sasa unauza sigara ya nini kama uko na plot?
Hata kama ni kuficha para bana.
Sina kwambia ni wale mangati wa sapre. Wale unasikianga jamaa ako na do, ako na gari, ako na madri, lakini bado anauza mandazi.
Bas.
Nasema unajua gari ilitoka wapi? Unajua gari ilitoka wapi?
Ama kuna hapa kwa madasi.
Hapa kwa mandazi. Mtu anakuja ananiambia nifuge hapa na hapa ndio gari ilitoka.
Yani vuga hapa. Hapa ndio gari litoka.
Na unajua unaweza fungua tu bakery. Unajua unaweza fungua tu biashara nyingine ya mandazi ku.
Kuelevate tu. Ku upgrade. Ama hiyo ni noma bana, hiyo ni noma.
As in, lakini hao mangati wako wengi mzee. Mpaka kwa nini? Wife. Do.
Kwa?
Wife.
Pio.
Wajengagi wife. Unapata mtu ni milionea na mama ajengwi hata bob.
Kivipi buda?
Mama anaenda mpaka salon anaambia nitumie namba ya Mpesa.
Ninatuma.
Nimekuambia si unashukwa nywele. Hiyo salon haina Mpesa, si uende kwa ile iko nayo.
Eh.
Nitumie namba ya Mpesa.
Buda, kuna tena, unajua kuna wengine wa koloni, kuna wengine manze mabuda, yani food ikipikwa kwa hao lazima ndiye aminye wa kwanza.
Ah, hiyo lazima, hiyo lazima hiyo.
Hold on, really, yani unatesa family, kwani the family that eats together stays together. Yani wewe ukule wa kwanza alafu watu wakule after.
Hiyo inakuanga ni hivyo mzee. Inakuanga ni hivyo, inakuanga ni hivyo.
Kwa nini?
Kwanza especially hizo side za western. Side za western unajua mpaka kuku parts ziko na mwenyewe. Unajua hii mondo ni ya mzae, mpaka nini mguu hizi ma drumsticks.
Surely. Okay. Big up to best wangu, na wengine waliniambianga hiyo kitu like ati mkiwa we ni Mluya na Mluya mwenzako ama maybe brother mkiletananga juu sana, maybe mlikulia na imondo. Sasa muulize hiyo imondo ni ile part tamu ya kuku.
Ah, imandra, gizzard, yeah.
Mfai kulia na hiyo. Inakuliwa na
Hiyo inakuliwanga na mzae. Hiyo inaletanga third world war.
kuku, food, mafi.
Mzee, kuku. Inaletanga shida mzee. Unasikianga tu mzee ameingia.
Eh.
Mtu asijaribu kukuza ati mahali penye anajaa nini. Watoi wanapewa tu wings. Hata kama ni watoi 10.
Surely wings ina nyama gani bana? Buda.
Buda, hata kama ni watoi watano, wanapewa tu wings.
Buda, wings ina nyama gani buda?
Wanapewa tu wings wakatakatie mabawa, eh?
Na miguu? Na miguu.
Miguu labda sasa zile ziko na
Ziko na kucha. Surely bana, ni nini bana?
unapata watu hiyo wanakazana na hizo na matumbo, kichwa,
Eh. So buda ameminya miguu hapo na imondo.
ameminya mguu, chest, mgongo.
Eh. Eh. Watu wana okay.
Mpaka wife anakula na supu, mpaka wife anakula mwenye amepika, anakula na supu, jo, sembe na supu.
Surely. Eh. Mwanaume aminye ile anaminya.
Unajua kikam to that part of the country.
Eh.
Mzee, kitu inaitwa msosi jo.
Eh.
Usicheze na msosi usicheze.
Kitu ya maana.
Unajua trending topic mob za hiyo area ni.
Eh.
Hata kulikuwa na nyingine juzi tulikuwa tunaongelelea.
Mhm. Mhm.
Jamaa ali Madam Seji ya sembe.
Ai.
Juzi tu. This week hata kitu.
Uko serious?
This week.
Okay, aje hiyo story iko vipi?
Aliwekewa sembe ndogo jo. Akaanza, nimekwambia nataka ukali.
Kwa hao ama?
Alianza tu, nimekwambia usitake tupelekane mochari.
Ati ati eh
Jamaa akaanza tu mchezo. Ongeza ukali hapa.
eh
Ndekelea mtu mochari mimi.
moja juu ya ugali.
Jamaa walipigana, jamaa kadedi.
Eh
Mabro wawili alikuwa ugali ndogo.
eh
So hizo mayad mzee, au si joke kama wewe ni mgeni na Kenya.
eh. Talk of that, by the way, ule jenzi mrefu wa Kenya alienda ngapi? Simuonagi siku hizi.
Ako Dubs, ako Dubs.
Eh, iko Dubs.
Alichukuliwa na crew inaitwa Zamzam.
Uh-huh.
Wanafanyanga nao content. Hujacheki hiyo content?
Mu wanaona kidogo kidogo.
Wanafanyanga siku hizi content Dubs.
Eh. Kwa hivyo iko mafutani mbaya.
Lakini ule mwingine, ule kuna pia bado mwingine,
Mhm. Mwingine mrefu.
Goliath mwingine mwenye sasa ako hapa Kenya.
Eh.
Lakini sasa kuna mwenye ako Dubs.
Uh-huh.
Mwenye mrefu kabisa ni ule Bradley.
Huyo jenzi.
Sasa kuna huyu Goliath mwingine wa Bungoma, si ako mtaa.
Ehe. Kamemfungukia poa manze, na hivyo ndio nataka manze.
Wacha nini mzee.
Eh.
Hiyo Dubs kwanza unajua mzee kakinua wakimaliza kutengeneza content.
Eh. Eh.
Asi anawaambia tu ampe wera.
Eh.
Wanaweza mpatia wera. Tu unajua ni majamaa wa kuuza maphones.
Kabisa. Ni kweli. Mhm.
Hiyo naweza content imekata sasa nimeona hatuna views sasa itakuwa namna gani?
Eh.
Nianze kuosha tu kama niaje.
Nianze
Nianze kuosha tu kwa simu. Unajua yeye si artist.
eh.
Anaweza osha tu shop. Unajua hivyo?
Vizuri sana.
Bala kuja kufanya job hapa Kenya mzee.
Bas bas. Au Kenya kuna mboka man.
Kenya hakuna mboka. So mimi naona wamefanya tu poa kumuokolea. Watu wanamuenjoy.
Mhm.
But kama umekula shida za Kenya mzee.
Eh, eh.
Ukiona mzee anaenda Dubs na anapata do, yeye alisema alipatiwa mita 5 kudo hiyo content.
Ah, ni noma. Mhm. Mita 5.
Alipatiwa mita 5.
Atumie do poa man, kwa sababu huku nje ni kunoma.
Ni kunoma mbaya.